Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake na masahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za awali, nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa mara nyingine kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kwa kutujalia na kutuwezesha na kutuazima pumzi tukaweza kuhudhuria katika majlisi hii ya dua. Mimi naamini huu si ujanja wetu na wala si nguvu zetu, bali ni mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna usemi wa watu wenye hikma wanasema, ana asha wa anta tasha wallahu yafalu ma yasha. Mimi ninaweza kutaka jambo na wewe unaweza ukataka jambo, lakini Mwenyezi Mungu akafanya lile analolitaka. Kwa hiyo tulipoweka mipango yetu sawa sawa na mipango yenyewe ikafikiana na mipango yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, likatimia hili la kuhudhuria hapa, huwa ni fahari na huwa ni neema kubwa. Basi mimi na nyinyi tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Tumekuwa tukitangaziana juu ya dua ambayo tunataraji kuifanya biidhnillahi alkarim mapema tarehe 5 ya mwezi wa pili ya mwaka huu wa 2023. Itakuwa ni siku ya Jumapili kama ya leo, kuanzia saa 1 asubuhi zoezi linakwenda kukoma saa 7 mchana. Dua yenyewe inakwenda kwa anwani Duau dhahabi wal fidda, ni dua ya dhahabu na fedha. Dua hii wanawazuoni wameiandaa kwa kusudio kwanza la kuondosha mafundo yote ya kichawi ambayo anayo mtu katika mwili wake. Lakini pia dua hii imeandaliwa kwa lengo la kubatilisha uchawi, uwe ni uchawi wa maradhi, uchawi wa nuksi na mambo mengine yanayofanana na haya. Lakini dua hii iliandaliwa rasmi kwa ajili ya ibadu shayatin wa itraduhum, kuwafukuza mashetani na kuwaweka mbali wale mashetani wanaokaa katika miili ya watu na wale mashetani wanaokaa katika majumba ya watu na biashara za watu. Lakini dua hii imeandaliwa rasmi kwa ajili ya tanwirul ajsad wa halul uqad, kung'arisha miili na kufungua mafundo na kurejesha mvuto. Tunaposema kung'arisha miili, wapo ambao wamechafuliwa nyota zao, inkisi zimetawala katika miili yao. Na tunaposema inkisi ni vile vivuli vibaya Vivuli vyenye giza, vivuli vichafu ambavyo vinaibuliwa kwa njia za kishirikina au kwa njia za kichawi kutoka makaburini, anavishwa mtu. Kivuli hiki huwa kinatangulia kwenye kila jambo zuri. Ukienda katika biashara, kabla ya kufika katika biashara, kile kivuli kibaya kinakutangulia. Ukienda katika mahusiano ya aina yoyote, iwe ni mahusiano ya ndoa, mahusiano ya uchumba, iwe ni yale mambo ambayo tunasema muamalatu baina nnas, ni matendeano ya kazi yaliyoko baina yako wewe na watu wengine, kile kivuli kibaya kinatangulia kwa ajili ya kuzuia na kuharibu. Lakini unapokwenda katika ahadi, kabla ya kumfikia yule aliyekuahidi, kile kivuli kibaya huwa kinatangulia. Ndio utakuta kuna baadhi ya watu wanaahidiwa sana mambo mazuri, lakini kutimia kwa hayo mambo mazuri kumekuwa na ugumu. Hii ndugu zangu inaitwa inkis. Ukitazama katika ilmu ya tiba, inkis ni kile kitu ambacho kinageuza mambo ya mtu kuyafanya ndivyo sivyo, na mara nyingi huwa kinatumika kivuli kibaya ambacho kinaibuliwa kutoka makaburini. Hivyo basi dua ya tarehe 5 mwezi wa pili ya mwaka huu 2023, siku ya Jumatano, siku ya Jumapili, itakuwa inakwenda kuyashughulikia mambo haya. Kwa nini dua hii imeitwa dua udhahabi wal fidda? Imeitwa dua ya dhahabu na fedha, pamoja na kwamba inakwenda kufanya kazi ya haya yote niliyoyasema, lakini inakwenda kumpandisha mtu thamani kama ilivyo dhahabu na fedha. Lakini pia inakwenda kujaalia upendo kwa yule atakayesomewa, anakuwa mahbubu inda nnas, ni mwenye kukubalika mbele za watu, ni mwenye kupendwa na watu kama inavyopendwa pesa. Lakini dua hii kwa yoyote atakayesomewa anakuwa ni mwenye kuhitajiwa sana katika mambo yake kama ambavyo dhahabu na fedha zinavyohitajiwa. Kama ulikuwa ni mtu huna thamani katika jamii, maana kuna baadhi ya watu wameshushwa thamani, sababu ni miguso ya kichawi, miguso ya kishetani, husuda za watu, vijicho vya watu. Watu wamekuwa hawana thamani. Yaani mtu amekuwa anadharauliwa mpaka na watoto wadogo. Anaweza akafika katika genge la watu walikuwa wakizungumza wanacheka, yeye akishafika tu wananyamaza, wanabadilika, na huenda wakanyanyuka wakapangusha makalio yake wakamwacha yeye akiwa peke yake. Watu huwa wanafanywa hivyo, ni miguso ya kishetani, miguso ya kichawi, hasadi za watu, vijicho vya watu. Kwa hiyo dua hii inayofahamika kama dua udhahabi wal fidda, dua ya dhahabu na fedha, inakwenda kumpandisha mtu thamani kama pesa ilivyo na thamani. Inakwenda kumpandisha mtu hadhi kama pesa ilivyo na hadhi. Inakwenda kumfanya mtu awe ni mwenye kupendwa kama inavyopendwa pesa, lakini awe ni mwenye kuhitajiwa kama inavyohitajiwa pesa. Kwa nini imeitwa dua udhahabi wal fidda? Imeitwa hivyo kwa sababu inatokana na zile aya zilizomo ndani ya Qur'ani, aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia dhahabu na fedha. Katika Qur'ani kuna aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia dhahabu na fedha, na wanawachuoni wameizalisha dua hii kutokana na aya hizi, zikapatikana peji 18. Kwa hiyo siku hiyo tutatoa dua, tutasoma dua yenye peji 18. Miongoni mwa hizo aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia dhahabu na fedha ni aya ya 33 inayopatikana katika surati Zukhrufi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Walaula an yakuna nnasu ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fidda wa ma'arijun 'alayha yadhharun. Mwenyezi Mungu anasema walaula an yakuna nnasu ummatan wahida, na lau wasingekuwa watu ni umma mmoja, laja'alna liman yakfuru birrahmani, tungewajalia wale wanaomkufuru Mwenyezi Mungu, libuyutihim suqufan min fidda, nyumba zao kuwa madari yao ni ya fedha. Kama umma usingekuwa mmoja, basi Mwenyezi Mungu angejalia nyumba zao zina dari ya fedha. Allah akalitaja neno fedha katika aya hii. Lakini pia kuna aya nyingine inayopatikana katika Surati Al-Insan aya ya 15. Mwenyezi Mungu anasema wayutafu alaihim bianiyati min fidda, na watapitishiwa watu wa peponi vyombo vya fedha, vyombo vinavyotokana na fedha. Wa akwabin kanat qawarira, na mabilauri ya kioo, zile glasi za vioo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katika aya hii akasema bianiyati min fidda, watapitishiwa vyombo vya fedha. Akalitamka neno fedha katika aya hii. Lakini katika aya ya 16 Suratul Insani Allah akasema qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira, birauri zinazotokana na fedha wamezikadiria kwa vipimo. Mwenyezi Mungu akalizungumza neno fedha. Lakini katika aya ya 21 katika Suratul Insan Mwenyezi Mungu akasema aliyahum thiyabun sundusin khudrun wa istabraqun wa hullu asawira min fiddatin wa saqahum rabbuhum sharaban tahura. Allah subhanahu, juu yao zitakuwepo nguo za hariri, hariri nyepesi na hariri nzito, na watavikwa vikuku vya fedha. Tunaposema vikuku inafahamika ni ile mikufu ya dhahabu, si ndio? Mikufu ya fedha ndio vinaitwa qawarira min fidda, wa hullu asawira min fidda, inaitwa asawira min fidda, vikuku vinavyotokana na fedha. Ile mikufu ya silva watavishwa watu wa peponi. Allah akatamka neno fedha. Wasaqahum rabbuhum sharaban tahura, na atawanywesha Mola wao vinywaji safi. Mahalu shahidi, Mwenyezi Mungu amelitaja neno fedha. Lakini aya ya 14 inayopatikana katika surati Ali Imrani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banini, wamepambiwa watu kupenda matamanio ya wanawake na watoto wa kiume, wal qanatiri almuqantarati min adh-dhahabi wal fidda, na mirundo ya dhahabu na fedha. Hakuna asiyopenda dhahabu na fedha, ndivyo watu ambavyo wamepambiwa. Aya hii vile vile imeingia kwenye dua tutakayoisoma tarehe 5. Kama ambavyo watu wamepambiwa matamanio ya kupenda wanawake na watoto wa kiume na mirundo ya pesa na mirundo ya dhahabu na fedha, na ndivyo ambavyo ukishiriki katika dua hii hali ya kuwa una imani, hali ya kuwa una yakini, ukafuata maelekezo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupandisha thamani na hadhi, unakuwa ni mtu unayekubalika na kupendwa kama inavyokubalika dhahabu na fedha. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika surati Tauba aya ya 34, anasema ya ayyuhalladhina amanu inna kathiran minal ahbari warruhbani la ya'kuluna amwala nnasi bilbatil, hakika wengi katika watawa na makohani wanakula mali za watu kwa batil, wayasudduna an sabilillah, na wanawazuilia watu kunako dini ya Allah. Walladhina yaknizuna dhahaba walfidda, na wale wanaojilimbikizia dhahabu na fedha. Mwenyezi Mungu akataja dhahabu na fedha. Hakika ya wale wanaojilimbikizia dhahabu na fedha, wala yunfiqunaha fi sabilillah, na wala hawazitoi katika njia ya Mwenyezi Mungu, fabashirhum biadhabin alim, wabashirie kuwa wana adhabu iumizayo. Mahalu shahidi ninapopakusudia kwenye aya hii ni pale Allah aliposema walladhina yaknizuna dhahaba walfidda, akataja neno dhahabu, akalitaja neno fedha. Kwa hiyo tunaposema dua dhahabi walfidda, dua ya dhahabu na fedha, sio mujarradi wa kujisemea, bali ni dua ambayo inatokana na hizi aya zilizomo ndani ya Qur'ani. Na hii Qur'ani jamani, shifaun linnas, ni ponyo kwa watu. Dua hii Qur'ani hii ina msaada mkubwa kutatua shida za watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, lau tungeiteremsha hii Qur'ani juu ya mlima, la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, ungeuona mlima unanyenyekea, unapasuka pasuka vipande kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii Qur'ani hii ingeshushwa juu ya mlima, mfano mlima huo Kilimanjaro, basi ungeuona mlima unanyenyekea, mbali na kunyenyekea unapasuka pasuka vipande kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, mwana wa chuoni huyu, alipoisoma aya hii, hebu sikilizeni maneno yake. Alipoisoma aya hii akasema, kaifa tuqawimul adwa'u kalama rabbil ardi wasamaa, hivi maradhi yanawezaje kupambana na maneno ya Mwenyezi Mungu mlezi wa mbingu na ardhi? Alladhi law nazala ala aljibali lasadaaha, maneno ambayo lau yangeshuka juu ya mlima, mlima ungepasuka pasuka vipande. Ikiwa maneno ya Mungu yana uwezo wa kuupasua pasua vipande mlima, hivi magonjwa, maradhi yanawezaje kusimama na kupambana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Jawabu ni kwamba hii maradhi, shida zote za dunia haziwezi kupambana na maneno ya Mungu. Lazima zile shida ziondoke. Labda wewe uwe na kasoro, na kasoro kubwa tulionayo ni kutokuamini. Mtu anakuja hapa hana imani, hana yakini. Lakini kasoro nyingine ni kutokufuata maelekezo. Unavyoelekezwa unafanya ndivyo sivyo. Na hii ni kwa sababu watu hawataki kusikiliza kwa makini. Yuko hapa lakini fikra zake ziko nje. Hii ndiyo Qur'ani. Qur'ani ambayo imezalishwa dua inayoitwa duau dhahabi wal fidda, inatokana na maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ambayo Allah anaizungumzia dhahabu na fedha. Na hivi vitu viwili ni vitu vyenye thamani sana, ni vitu vinatafutwa mno. Kuna baadhi ya watu wengine wako tayari kutoa uhai wa wenzao ili waweze kupata fedha tu au dhahabu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahangaikiwa. Sasa lengo la dua hii kuletwa ni kwamba tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupandishe thamani, atupandishe hadhi, tuwe ni wenye kukubalika kama zinavyokubalika dhahabu na fedha. Kwa hiyo lazima tujiandae na tarehe 5 ya mwezi wa pili ya mwaka 2023, itakuwa ni siku ya Jumapili hapa hapa. Lakini mbali na dua yenyewe, tumeandaa kombe. Kombe lenyewe linatokana na aya hizi zinazozungumzia dhahabu na fedha. Kombe linatokana na aya hizi zinazozungumzia dhahabu na fedha. Kwa hiyo kombe lenyewe linaitwa kombe la fedha. Mwanawachuoni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah katika maneno yake mengine anasema, man lam yashfihi al-Qur'anu fala shafahu Allah, asiyekubali kwamba Qur'ani inaweza kumponya, Mwenyezi Mungu hawezi kumponya mtu huyo. Yaani wewe ukiwa huamini kwamba Qur'ani inaweza kukuponyesha, basi Mungu hawezi kukuponyesha. Akasema wa man lam yakfihi fala kafahu Allah, na asiyeamini Kwamba Qur'ani inaweza kumtosha, basi Mwenyezi Mungu hatomtosha. Qur'ani inaponya maradhi, Qur'ani inatosheleza katika maisha, inatatua shida za kimaisha. Kwa hiyo siku hiyo tutatoa kombe la dhahabu na fedha. Zile aya zote ambazo Mwenyezi Mungu anazungumzia dhahabu na fedha zimeandikwa, zimewekwa kwenye maji. Lakini kombe hili unatakiwa ulifanyie maandalizi hivi sasa. Maandalizi yenyewe ni yapi? Tumetangaziana kwa wale wanaosikiliza dakika 10 zinazopita Radio Iqra, tumetangaziana kila siku ya Ijumaa jioni na kila siku ya Jumamosi jioni na Jumapili asubuhi kama ya leo hivi, uwe umechenji zile sarafu sarafu, silver silver zile, kulingana na uwezo uliojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema liyunfiq dhu sa'ati min sa'atihi, atoe mwenye nafasi kulingana na nafasi yake alionayo. Waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye riziki yake imekadiriwa, imefanywa kuwa ni finyu, falyunfiq mimma atahu Allah, atoe kile alichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hizi silver silver zinatokana na uwezo wako wewe ulionao. Ikiwa una uwezo wa shilingi 10,000, chenji silver silver za shilingi 10,000. Ukichenji 500 500 utapata silver 20. Yaani utapata 500 500 20. Huna uwezo wa shilingi 10,000, una uwezo wa 5,000. Chenji zile 5,000 zile. Chenji hiyo 5,000 500 500 utapata 500 500 10. Una uwezo wa 5,000, una uwezo wa 2,000, ichenji hiyo 2,000 500 500. Huna uwezo wa 2,000, una uwezo wa 1,000, chenji hiyo shilingi 1,000 hata 500 mbili. Huna uwezo wa 1,000, toa 500, silver ya 500 au 200 au 100 au shilingi 50, kulingana na uwezo aliokujalia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama uwezo unao alafu unafanya ubakhili, elewa kwamba ubakhili si kitu kizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hivi, albukhlu shajaratun finnari, ubakhili ni mti ulioko motoni. Aghsanuha mutadalliyatu fil ardi, matawi yake yamening'inia ardhini. Faman ta'allaqa biha au faman ta'allaqa minha, yoyote atakayelishika lile tawi, qadahu ila nari, litampeleka motoni. Kwa hiyo ubakhili ni mti ambao matawi yake yako hapa ardhini. Ukimwona mtu yoyote anafanya ubakhili, basi jua huyo ameshika tawi miongoni mwa yale matawi ya ule ubakhili ulioko katika moto. Lile tawi litamsukuma litamsukuma mpaka linakwenda kumtia motoni. Na kabla ya kuingia motoni, bakhili ataadhirika hapa hapa duniani, kwa sababu unapofanya ubakhili Mwenyezi Mungu pia anakubania katika baadhi ya mambo yako. Kwa hiyo katika kadhia hii si kadhia ya kufanyiwa ubakhili. Kila mmoja atoe kulingana na nafasi aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume akasema ukarimu pia ni mti ulioko peponi, matawi yake yamening'inia ardhini. Man ta'allaka minha, yoyote atakayeshika akaning'inia kwenye tawi moja, qadahu ila aljanna, lile tawi litampeleka mpaka peponi, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kwenye swala hili tunalokwenda nalo, hatakiwi mtu kufanya ubakhili, atoe mwenye nafasi kulingana na nafasi aliyojaaliwa na Allah. Ukifanya wasaa katika jambo hili, Allah anakufanyia wasaa, lakini ukifanya ubakhili pia Mwenyezi Mungu anakubania. Kisha kuwa umechenji zile silver silver kila siku ya Ijumaa jioni na Jumamosi jioni na Jumapili kama ya leo, tutanuizana ili kwenda kutumbukiza sasa kwenye hilo kombe ambalo linatokana na aya za Qur'ani zinazozungumzia dhahabu na fedha. Wenye kujishughulisha na masala ya tiba wanasema lile kombe likigusana na zile dhahabu na fedha zile, basi yule atakayetumia lile kombe anapata thamani na hadhi Kama ilivyo fedha, kama ilivyo dhahabu. Leo tukikwambieni mlete dhahabu hamtoweza. Ndio maana tunasema leteni zile silver silver. Thamani inapatikana. Manuizi tutakao kunuiza wewe utasema, e Mwenyezi Mungu, umetuamrisha kupitia ulimi wa mtume wako Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
ya kwamba tuombe kutatuliwa shida zetu kwa kutoa sadaka, tuombe kuponywa maradhi yetu kwa kutoa sadaka. Na sisi tunatoa sadaka ili ututatulie shida zetu, tunatoa sadaka ili utuponye maradhi yetu. Mwenyezi Mungu umejaalia pesa ina hadhi kwa sadaka hizi, na sisi tunataka utupandishe hadhi kama ilivyo pesa. Umejaalia pesa inakubalika sana, na sisi tunataka tukubalike katika biashara zetu, katika ndoa zetu, katika kazi zetu, tukubalike katika jamii kama inavyokubalika pesa. Mwenyezi Mungu umejaalia pesa hii ina thamani, na sisi tunaomba utupandishe thamani kama ilivyo pesa. Pesa ina mvuto, na sisi tunakuomba uturejeshe mvuto kama pesa ilivyo na mvuto. Utakwenda kutumbukiza ile pesa humo, na hizi pesa mwisho wake haziliwi. Mimi sina shida ya hizi silver silver hizi, sina shida nazo. Mimi nikiwa na shida na pesa huwa naleta dawa hapa, halafu ninaizungumza na watu wanajipanga foleni, wanalipa nyekundu nyekundu, sio silver silver. Nikiwa na shida na fedha, ukiona mimi siku sijatoa dawa ujue sina shida na hela. Kwa mfano leo mimi sina shida na hela leo, na ndio maana hamna dawa leo. Hizi silver silver mwisho wake zinatolewa sadaka, zitawasaidia wajane, zitawasaidia mayatima, zitawasaidia wasiokuwa na uwezo. Lengo letu sisi inakuwa ni kafara ya kutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatue shida zetu. Mimi huwa nataka nyekundu tu za Msimbazi Simbazi, ndio maana huwa anasema dawa ni 10,000 hapa, sio silver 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 inakusaidia wewe bana. Leo tutafanya zoezi hilo, na zoezi hili litakuwa likifanyika kila Ijumaa jioni na kila Jumamosi jioni na Jumapili asubuhi. Kila mmoja aogelee kulingana na uwezo aliopewa na Mungu. Ukitoa Ijumaa ya juzi na Jumamosi ya jana na Jumapili ya leo, Allah akakujalia uwezo Ijumaa ijayo na Jumamosi ijayo na Jumapili, toa kabla ya tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2023. Lakini pia siku ya Ijumaa ijayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia uhai, kila mmoja tutamgawia Shajaratun Nur, kila mmoja Ijumaa ijayo jioni. Shajaratun Nur ni mti maarufu, si Mwanza tu hapa, tena Dar es Salaam ndio usiseme. Kwenye mikutano yote ya kidini, makongamano haya ya dua, ule mti huwa unatolewa, unaitwa Shajaratun Nur. Ni mti mkavu, ni mti ambao umechakaa, ukiuona unaweza ukadhani ni taka la jalalani, lakini mti huo miongoni mwa maajabu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka ndani yake, ukiuroweka masaa kadhaa huwa unachipua na kustawi. Kule kuchipua kwake na kustawi kwake si jambo lenye kustaajabisha sana, kwa sababu Allah ndio aliuumba, ndivyo ulivyo. Lakini unautumiaje? Wengi wametumia miti kama hii, lakini hakuna lolote lililotokea. Unautumiaje mti huu? Lazima utumike kwa kuungwa mkono na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyomo ndani ya nini? Ya Qur'ani. Kwa sababu unapougua nani anayekuponya? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lazima yatumike maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiutumia hivi hivi unaweza usifanye kazi ule mti. Kwa hiyo siku ya Ijumaa kila mmoja tutamgawia ule mti. Lengo atakwenda kutumbukiza kwenye lile kombe, kombe ambalo amelitumbukizia fedha, kombe ambalo linatokana na zile aya ambazo Mwenyezi Mungu anazungumzia dhahabu na fedha. Kabla ya kutumbukiza ule mti, kuna maneno ambayo unatakiwa uyaseme.
E Mwenyezi Mungu, mti huu ni mkavu, mti huu umesinyaa, mti huu umechakaa kama taka za jaani, mti huu umekauka kama yalivyokauka mambo yangu, umekufa kama vile yalivyokufa mambo yangu, umechakaa kama yalivyochakaa mambo yangu. Ya Rabbi, nakuomba kama utakavyochipua na kustawi, na mimi ninataka milango yangu ya biashara ichipue na kustawi kama ulivyochipua na kustawi. Ninakuomba milango yangu ya mali ichipue na kustawi kama ulivyochipua na kustawi. Ninakuomba milango yangu ya ndoa ichipue na kustawi, milango yangu ya kazi ichipue na kustawi, milango yangu ya afya ichipue na kustawi. Kisha tukishatamkishana, utapewa ruksa sasa wewe uende kwenye lile pipa lenye zile silver silver, lenye kombe lile, kisha utatumbukiza ule mti wako. Ukishatumbukiza ule mti, bila shaka ule mti utachipua na kustawi. Unachipua na kustawi kwenye kombe linalotokana na maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia dhahabu na fedha. Lengo Allah akufungulie katika mali, lengo Mwenyezi Mungu akupandishe thamani na hadhi kama ilivyo dhahabu na fedha, lengo akufanye uwe ni mwenye kukubalika mbele za watu, lengo mambo yako yachipue na kustawi biidhnillahi alkarim. Hili ndilo kombe litagawiwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2023, siku ya Jumapili hapa. Muhimu ni kila mmoja siku hiyo aje na chupa ya kuwekea lile kombe. Ataelekezwa namna atakavyolitumia kwenye kuoga, kwenye kudekia, kwenye mambo chungu mzima. Lakini ndani ya lile kombe pia kutakuwa kuna muosha fedha. Muosha fedha ni dawa maarufu, lakini inategemea unaitumiaje. Lazima itumike kama hivi nilivyoelezea. Muosha fedha utakuwepo humo. Kwa hiyo kutakuwa kuna vitu vingapi? Kombe linalotokana na dhahabu na fedha, lakini pia kutakuwa kuna silver silver hizo, lakini kutakuwa kuna ule mti shajaratun nur, kutakuwa kuna aya zinazotokana na dhahabu na fedha, lakini pia kutakuwa kuna muosha fedha. Taklifa kubwa imetuchukua kuyaandaa mambo haya, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie kabuli katika mambo haya, tusemeni inshallah. Muhimu ni kujiandaa kwa ajili ya jambo hili. Lakini siku hiyo ya tarehe 5, na tena itaanza tarehe 3 na 4 na 5, tutazindua mafuta yanayoitwa Zaitul Fidda. Ni fedha fedha tu. Tutazindua mafuta yanayoitwa Zaitul Fidda. Unaweza ukayaita kwa lugha ya Kiingereza silver oil. Mafuta haya sio figisu figisu, sio urongo. Ikiwa unatumia smartphone, ingia Google, andika silver oil, silver tree, andika silver tree, kwa sababu mafuta haya yanakamuliwa kutoka katika shajaratul fidda, mti wa fedha. Andika silver tree, ule mti utaletwa, matumizi yake, namna unavyofanya kazi. Na mti huu unapatikana India. Tuliwahi kutoa miaka 3 iliyopita, hatujatoa tena. Ingelikuwa ni kujitungia tu na kubuni tu, tungeshatoa hata mara kadhaa. Lakini ilipotolewa silver oil haikutoka tena, kwa sababu malighafi tulikuwa hatujapata. Lakini silver oil haikuwa imeandaliwa kama hivi, halikufanyika tukio kama linalokwenda kufanyika. Kwa hiyo ukipata yale mafuta ukaunganisha na hiki kitu utakachokifanya, wallahi utakuwa umefanya jambo kubwa sana, na mafanikio yako yatakuwa ni kwa haraka, tusemeni inshallah. Zaitul Fidda au silver oil, tarehe hiyo itatolewa kwa sadaka shilingi 10,000. Mimi hiyo ndo na shida nayo, sio silver silver, hiyo mimi ndo naitaka kwa shilingi 10,000. Na tumeanza kutangaziana mapema ili watu wajiandae. Ukiamua kuweka 1000 moja kila siku itafika. Kuanzia leo tarehe 22 sijui mpaka tarehe 5, ukiweka 1000 moja itimie 10,000. Hey, anza kuweka sasa hivi.
Muhimu yapate mafuta haya. Mafuta haya ni muhimu kuliko unavyofikiria. Lazima tujiandae na hilo pia. Uzinduzi tutauanza Ijumaa, Jumamosi na Jumapili yenyewe. Na pisi ziko chache sana kulingana na malighafi yenyewe, kwa sababu malighafi yenyewe ni adimu kuliko unavyofikiria. Ili sasa tuingie katika dua ya leo. Na baada ya hapo sasa tuwaambie watu wakatumbukize zile silver baada ya kunuizwa. Tunahitaji mchango kwa ajili ya kuendeleza hili jengo hili. Tunataka tuwezeke pale. Tunahitaji mchango wenu. Sasa kama wewe unafanya ubahili, fanya ubahili. Lakini jua kwamba Mwenyezi Mungu kila siku anawashusha malaika hawa wawili. Jamani, hiki kituo ni kwa ajili yenu nyinyi, kwa ajili yenu nyinyi kupata mambo mazuri. Yaani mbali na kituo hiki, ikibakia private unakamuliwa kweli kweli kwenye private. Private hauji hivi hivi. Si mnaona watu wanaingia huko, sisi tunaendelea wanaingia huko. Leo mimi nakuthaminini, nimekuja hapa nazungumza na nyinyi. Nimewacha watu wangu wa private. Nathamini dua hizi za majmuu, dua za bure, nazithamini sana kuliko mnavyofikiria. Sasa kukienzi kituo hiki ni kukitengeneza, ni kukijenga. Hakijengwi kwa maneno, kinajengwa kwa kutoa pesa. Nyinyi wenyewe si mnataka kuhudhuria dua ya dhahabu na fedha, wafikiri mchezo? Pesa bwana ndio kila kitu jamani. Sasa kila siku Mwenyezi Mungu huwa anawashusha malaika wawili. Malaika mmoja ananyanyua mikono, anasema Allah khalafan, e Mwenyezi Mungu mpe mwenye kutoa badala. Yaani mtu ukitoa unapewa badala kwa dua ya malaika. E Mwenyezi Mungu mpe mwenye kutoa badala. Na badala ya Mwenyezi Mungu sio kama yangu mimi na wewe. Yaani ukipewa badali na Allah, badali inakuwa ni bora zaidi. Lakini malaika mwingine anasema Allahumma a'ti mumsika talafan, e Mwenyezi Mungu mpe mwenye kufanya ubahili hasara. Utaipata hasara kwenye biashara yako, utaipata hasara kwenye ndoa yako, utapata hasara kwenye kazi yako, kwenye kila jambo lako utapata hasara, madhali tu umefanya ubakhili. Lakini ukitoa, Mwenyezi Mungu anakupa badali. Hiki kituo kinawasaidia hata wale wanyonge wasiokuwa na uwezo wa kuja private. Dua hizi zinawasaidia, dawa za bure zinawasaidia. Kwa hiyo ukichangia unakuwa umesaidia watu wanyonge. Lakini eneo hili ndio eneo pekee ambalo anatajwa Mwenyezi Mungu kwa wiki mara ngapi? Mara tatu. Zaidi ya misikitini na madrasa, ni sehemu gani ambapo anatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi? Ni katika kituo kama hiki. Kwa hiyo utakuwa umefanya jambo kubwa sana endapo utatusaidia. Nimeandaa dua maalumu siku ya leo nitakayowafanyia watu watakaotuchangia. Mimi ninataka niombe watu 10 ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajaalia shilingi 10,000 tu, waje wachangie kituo chetu hiki tuweze kuwezeka, tuwe katika hali ya stara. Na hata hivyo mmejitahidi sana. Zamani tulikuwa tunasoma, watu wanapita njia wanapita wanatazama kama wenda wazimu vile tulikuwa. Lakini leo tuko kwenye himaya, leo tuko kwenye stara. Hamuoni kwamba ni jambo zuri hili? Kwa hiyo inshallah niwaombe watu 10, unakuja unatoa sadaka yako, lakini utasimama hapa. Mwisho kabisa nitakufanyia dua. Hebu tufanyeni zoezi hili, acheni ubahili, tushikamane katika hili, munisaidie katika hili. Mimi nimefanya mambo makubwa sana katika ku contribute kituo hiki. Nimefanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo na nyinyi lazima munisaidie. Sio kipindi cha kunitazama ninavyozungumza hivi. Umejaliwa wewe, simama, lete swada.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.